Ndio, mbele yenu ni mwalimu kutoka Mihayo, naitwa Mwalimu Godwin Steven, ni mwalimu wa chemistry na biolojia. Tumekuja hapa kufanya demonstration ya digestive system pamoja na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakaupata mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hivyo mimi kama mwalimu tayari nimeshafundisha wanafunzi wangu, hivyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi ili waweze kueleza ni nini ambao tunajifunza shuleni. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, by names, I'm Tanisha Jackson. I'm a Form 4 student from St. Mary's Secondary School. In front of you, we are going to demonstrate the human digestive system. The human digestive system has the following parts: the mouth, esophagus, the stomach, the liver, the pancreas, the gallbladder, the small intestine, the colon, and anus, including the appendix. The human digestive system involves two main processes, which are mechanical and chemical digestion. Mechanical digestion takes place basically in the mouth with the help of grinding teeth before swallowing the food. The food is grinded into small particles that can be able to be swallowed. Chemical digestion also takes place in the mouth with the help of the salivary gland. The salivary gland, which is labeled number 14, secretes saliva, which contains salivary amylase. The salivary amylase helps in the digestion of starch into maltose. As the food is swallowed downward to the esophagus, it moves through peristalsis movement in form of bolus. The pyloric sphincters of the stomach, right next to the liver, opens up to allow the food to enter the stomach, where the food is stored temporarily as chyme. The walls of the stomach are made of gastric glands. These glands are special for the secretion of gastric juice. This gastric juice contains hydrochloric acid, rennin, and pepsinogen. The functions of the hydrochloric acid is to convert the inactive form pepsinogen into pepsin. Pepsin is very important in the digestion of protein into peptides. The hydrochloric acid also helps in killing the germs that have been swallowed together with the food. After further digestion takes place in the stomach, the cardiac sphincters of the stomach opens and allowing the digested food to pass to the first part of the small intestine called duodenum. The pancreas that is attached next to the duodenum is mainly there to secrete pancreatic juice, which contains pancreatic amylase, pancreatic lipase, and pancreatic trypsin. These are enzymes that are responsible for the digestion of protein, starch, and fats. After the digestion of these foods in the duodenum, the digested food is now allowed to go to the second part of the small intestine called ileum. In the ileum is where the absorption of nutrients takes place. The ileum is made of finger-like projection structure called villus. This villus increases the surface area for the absorption of the digested food. In the whole process of digestion, there are some of the substances that are not digested, and these are called undigested food. The digested food is passed through the colon, which is the large intestine, to be taken to the rectum, where it is being stored temporarily as feces. When the rectum is full, it is when a person argues for a long call and goes to the toilet and saves herself or himself the long call. Let me welcome my friend to demonstrate this thing in Kiswahili.
Kwa majina naitwa Hamida Mashaka, nimesimama hapa mbele yenu kuwaelezea mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kwenye mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu unafanya mmeng'enyo wa chakula, na huu hapa ndio mfumo wetu wa mmeng'enyo wa binadamu. Mmeng'enyo wa chakula unaanzia mdomoni. Mdomoni kuna process mbili. Vitendo hivyo ni vya kemikali pamoja pia na kifizikali. Process ya kemikali hufanywa na mate, lakini process ya kifizikali inafanywa na meno. Meno yanabondabonda chakula na kukifanya kiwe katika hali ambayo inaweza ikapita kwenye hii sehemu ambayo inaitwa umio.
Chakula kinapobondwabondwa na meno, mate ukilainisha na kukiwezesha kiweze kusafiri vizuri katika hii sehemu ya umio. Umio ukisafirisha chakula mpaka sehemu ya tumbo, ambapo sehemu ya juu ya tumbo panaitwa kuna pyloric sphincter. Pyloric sphincter huruhusu chakula kiweze kuingia tumboni, ambapo tumboni kinaweza kikakaa kwa muda wa saa 2 mpaka 3. Chakula hichi husafirishwa kutoka tumboni na kuingia sehemu ya kwanza ya utumbo mwembamba ambayo inaitwa duodenum. Katika duodenum chakula hupita kuelekea sehemu kuu ya utumbo mwembamba. Katika utumbo mwembamba chakula hufyonzwa nutrients ambazo zinakuwa zimedigestiwa. Chakula ambacho kinabaki baada ya kufyonzwa ni chakula ambacho kinahitajika kutumika katika shughuli mbalimbali za mwili. Chakula ambacho kinakuwa hakijafyonzwa, yaani kwamba ni mabaki ya chakula kilichokuwa kimevunjwa vunjwa. Chakula hichi hukaa katika utumbo mpana. Utumbo mpana ukiweka chakula ambacho ni mabaki ambayo hayafanyi kazi yoyote ndani ya mwili, ambayo husafirishwa mpaka kufikia kwenye rectum. Katika rectum chakula ambacho ni mabaki hukaa kwa muda mpaka rectum itakapojaa. Ikishajaa, chakula hutolewa nje kwa njia ya anus, ambapo mtu ataenda kupata haja na kutoa mabaki yote nje. Na huo ndio mfumo wote wa mmeng'enyo wa chakula. Katika mfumo huu unaweza ukapata shida ya magonjwa mbalimbali. Kwanza, mtu anaweza akapata heartburn. Ninaposema heartburn, ninazungumzia kuungua kooni. Hali ya kuungua kooni inasababishwa na chakula kilichokuwa kinaenda chini tumboni kurudi juu. Kinaporudi juu kinasababisha heartburn, na hapo ndipo mtu anasikia kuungua kooni. Unaweza ukazuia heartburn kwa kutumia vitu ambavyo vina asili ya bezi. Vitu hivyo ni kama majivu. Yaani ndipo pale unasikia mtu anaambiwa unaweza ukatumia majivu ukazuia heartburn, ambayo ni kiungulia. Kwa Kiswahili tunaita kiungulia. Kiungulia hicho kinazuiliwa na bezi ambazo ni kama majivu ambayo yanapatikana katika mazingira yetu bila gharama kabisa. Na mtu anapata hii kwa sababu ya chakula anachokila kikifeli kuja huku chini kikarudi juu, ambapo ndo anapata heartburn. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine ambao mtu anaweza akaupata kutokana na lishe tunazozila na ika-affect huu mfumo wetu wa mmeng'enyo. Ugonjwa huo ni constipation. Naposema constipation kwa Kiswahili tunaita bawasiri. Yaani nikisema bawasiri inatokea katika sehemu ambayo inaitwa rectum. Rectum chakula hukaa, mabaki ya chakula hukaa kwa muda kabla ya kutolewa nje. Sasa constipation inatokea kwenye rectum kwa kuwa mtu anapokuwa anakula chakula kinachokuwa na upungufu wa maji, yaani chakula kikavu. Chakula kikavu ni kama makande. Makande mara nyingi huwa yanakosa maji ya kutosha, na makande hayo yakishaenda kumeng'enywa yanakuwa ni vigumu mabaki yake kutoka nje, ambapo mtu akiwa anatumia vyakula vya namna hiyo haja yake inakuwa ni ngumu, yaani anapata choo kigumu. Choo hichi kigumu kinasababisha matatizo katika rectum na atakuwa anahangaika kupata haja. Constipation inaweza ikaleta madhara kama kansa ya rectum. Unapata kansa ya rectum na unaanza kuingia gharama kubwa za kufanyiwa upasuaji. Unaweza ukazuia bawasiri kwa kutumia maji ya kutosha katika mlo wako, lakini pia kuhakikisha unakula mboga mboga zenye nyuzi nyuzi. Yaani mboga mboga zenye nyuzi nyuzi ni kama majani ya maboga na mboga zingine ambazo unaweza ukazichanganya kwenye mlo wako na ukazuia kupata bawasiri. Ugonjwa mwingine unaweza ukatokea katika mfumo wetu ni vidonda vya tumbo. Na ninyi wengi humu mnajua kuhusu vidonda vya tumbo, au uongo? Uongo? Vidonda vya tumbo vinatokea katika ukuta wa tumbo la binadamu. Najua utumbo.
Ukuta wa tumbo la binadamu unaathiriwa na hydrochloric acid ambayo inazalishwa tumboni kwa ajili ya kusaidia umeng'enyaji wa chakula. Mtu anawezaje kupata vidonda vya tumbo? Mnalijua hilo? Mnalijua? Mama zangu, mnalijua hilo? Basi nitawaeleza leo muweze kulipambua kinamna gani mtu anapata vidonda vya tumbo. Mtu anapata vidonda vya tumbo kutokana na lishe anayotumia na kukaa na stress. Ukiwa na stress unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Unafahamu? Ukiwa na stress unapata vidonda vya tumbo, lakini pia chakula unachokitumia. Mtu unakuwa huli kabisa. Yaani wewe kwa siku labda unaishia kula chipsi na energy. Yaani chipsi na energy, na unategemea lishe yako iwe nzuri. Hapo lazima upate vidonda vya tumbo. Siku nzima unakuja kula jioni chipsi na energy. Hiyo inakuwa imekaa vizuri. Unapaswa ule chakula kwa muda. Kama ni asubuhi unakula chakula cha asubuhi, mchana unakula chakula cha mchana. Lakini unakuta mtu hali vyote hivyo, ambapo kutokula kunapelekea hydrochloric acid ambayo inazalishwa ndani ya tumbo kukosa cha kumeng'enya, na inaanza kumeng'enya ukuta wa tumbo, na ndipo hapo unaanza kupata vidonda vya tumbo. Utajuaje kama una vidonda vya tumbo? Kwanza utaanza kupata maumivu tumboni, utakuwa unasikia kuumia tumboni. Hayo maumivu pia yanaweza kaja wakati wa mlo, na ambapo utapata maumivu hayo ndio tunaita vidonda vya tumbo. Unawezaje kuzuia vidonda vya tumbo? Kwa kutumia dawa ambazo ni magnesium, lakini pia kutumia vitu vinavyokuzuia uzalishaji wa hydrochloric na kuireduce. Lakini pia hapa naweza kuwaonyesha namna ambavyo mtu akitumia dawa za namna hiyo kivipi hydrochloric acid inapunguzwa kupitia hiki kielelezo hapa ambacho ni kinaitwa neutralization reaction, ambapo mwenzangu hapa atatitrate asidi ambayo tumefanya kama ni mfano hydrochloric na hiki ambacho ni kama base, na kuonyesha namna gani mwisho hydrochloric acid inapata kuwa sawa kulingana na kiwango kinachotakiwa kuwa mwilini, kama mnavyoona hapa. Mwenzangu ataelezea vizuri mpate kuelewa kinachoendelea.
Hapa kama alivyoelezea magonjwa yanayotokea katika mfumo wa mmeng'enyo wa mwili wa binadamu. Hii ni kama hii humu ni asidi na humu ilikuwa ni base. Hapo mpaka akapata rangi hii, alititrate asidi kwenye base, ambapo ikafikia ratio kwenye base ipo sawa na asidi ipo sawa. Hapo tunaita hiyo ni neutralization. Mtu anapofanya hivyo ataweza kujiepusha na magonjwa kama vidonda vya tumbo na heartburn.
Asante sana. Tumeweza kuonyesha kwa ufupi ni mambo ambayo tunajifunza huko mashuleni. Tumejaribu kuunganisha concept mbili, concept ya kibiolojia lakini concept ya kemia ambazo zinaweza zikashirikiana. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuanzia leo wazazi wetu mtaweza kujitibia nyumbani na magonjwa ya kiungulia, kwa sababu hizo ni changamoto ndogo ndogo. Watoto wameweza kuonyesha pale ambavyo unaweza ukaimaliza asidi ambayo imezalishwa tumboni na kuwa katika kiwango kilichozidi. Kwa hiyo ukiwa nyumbani tumia majivu ambayo hayo majivu ndio yanasimama kama base, yatasaidia kumaliza kiwango cha asidi kilichozalishwa ndani ya tumbo. Baada ya kusema hayo machache, tunawashukuru.